Wachungaji wengi wanasoma Biblia sana, wanafundisha, mafungu yamekaa kichwani kweli kabisa, ni wachungaji, lakini mwenendo wao na matendo yao yanamkana Kristo. Matendo yao, pamoja na kwamba wanayajua mafungu, pamoja na kwamba wananena kwa lugha, pamoja na kwamba wanaomba sana, pamoja na kwamba wanasema sana, wanafundisha, wanaijua Biblia, mafungu, mwenendo wao umekataa. Na waimbaji wa ovyo ambao ni kweli wanaimba, wanaimba vizuri, lakini matendo yao hayafanani kuwa ni watumishi wa Kristo. Ni wa Kristo, lakini matendo yao ni ya ovyo. Watu wengi, wachungaji wengi, lakini matendo yao, na ni Wakristo wengi, watu wanasema ni wa kiroho, lakini matendo yao ya nje hayawazilishi, matendo yao ya huo Ukristo hayawazilishi. Ni wauaji, ni wasengenyaji, ni matendo ya ovyo yanakatana na Kristo, matendo yao yanakatana na Kristo, maisha yao yanakatana na Kristo, lakini wanasema ni wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Napenda ni wasalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahala ambapo mlipo mnaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika, mimi ni yule yule mwinjilisti Pascal Cassian katika nchi ya Tanzania. Na leo Mungu amenipa tena neema ya kuweza kusema na wewe ambaye ni rafiki yangu unanifuatilia katika channel hii. Niko katika nchi ya Tanzania, wewe katika bara la Ulaya, bara la Afrika. Mwenyezi Mungu apate kukubariki sana. Katika siku ya leo, nipende tu kusema kwamba nimefurahi kwa sababu Mungu ameendelea kutusogeza kuzifikia siku za usoni ambazo Kristo alizielezea kwamba itafika siku ya mpinga Kristo na tutaambiwa hakuna kununua wala kuuza usipokuwa na chapa ya mnyama. Na ninadhani kwamba tunakaribia katika tamko na tangazo la dunia hilo. Na rafiki yangu, nataka nikwambie kwamba Mwenyezi Mungu ametupa neema ya kutuamsha asubuhi, kutuamsha mchana, kutuamsha jioni ya leo. Ni kwa sababu ana kusudi na maisha yetu. Nataka nikwambie, muda tuliopewa ni wa kumtumikia Kristo kwa mali zetu na nguvu zetu na vipawa vyetu. Sasa sijajua unangoja nini? Umemtumikia Mungu kwa namna gani? Kumbuka nikualike tu kwamba kwa hiyo Mungu akusaidie wewe ambaye Mungu amekupa neema ya kuhakikisha kwamba unashikamana na mimi. Namba zangu za simu za kumtumikia Kristo, uhubiri pamoja nami. Kumbuka kwamba tumeambiwa tuchukue nafasi ya kuwaleta wengi kwa Kristo kwa ajili ya kuipokea ile siku ya hukumu. Kwa hiyo tumepewa jukumu la kuandaa. Unapochangia huduma hii ndipo unashikamana nami, unatumika pamoja nami. Na katika siku ya leo, mpenzi mtazamaji wangu, nipende tu kusema kwamba katika siku hii ya leo ninao ujumbe mahususi ambao nataka nikuletee katika siku ya leo. Kabla hatujaenda kujifunza somo hili, funika macho yako tupate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nijalie neema mimi na msikilizaji wangu tunapoenda kujifunza, utufundishe neno lako la uzima, uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Kauli yetu mbiu, nataka nikukumbushe tu kwamba tumekaribia nyumbani. Waambie ndugu zako, marafiki zako, watu mbalimbali, wazazi, majirani, wakumbushe kwa kinywa chako ya kwamba tumekaribia nyumbani. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Katika somo langu la leo, somo langu linasema Wakristo wahovyo au watumishi wahovyo. Wakristo wahovyo au watumishi wahovyo. Sikia, katika ulimwengu huu, nyakati hizi, kadri siku tunavyozisogelea, siku ya parapanda tunavyoisogelea, kumekuwa na mlipuko wa Wakristo wengi, kila mmoja Wakristo wameongezeka na watumishi wameongezeka, na kila mmoja anasema nimempokea Yesu, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Lakini ni kweli hawa wote wamempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao? Maana kila kunapopambazuka, ukiangalia magharibi, unasikia kuna kanisa limefunguliwa na watu wanasema wameokoka. Ukitazama magharibi, unasikia kuna Wakristo na kuna watumishi wanawaongoza. Watu wanaacha makanisa, wanaacha kuimba, wanakuwa watumishi na watu wanaokoka. Na kwa sababu unapookoka tayari umepewa kazi na Kristo, unakuwa mtumishi. Kwa kila mmoja anasema ameokoka na amempokea Yesu Kristo, na wengine wanasema ni manabii, wengine wanasema ni watumishi, wengine wanasema ni mitume. Watu mbalimbali kwa lugha zao wanajipa vyeo, vyeo vya Kikristo, vyeo vya kiutumishi wa Kristo. Kwa hiyo katika siku ya leo Mwenyezi Mungu nataka tusaidie, tuangalie tabia chafu, tuangalie mwenendo wa Mkristo, tuangalie Biblia inasema nini juu ya nyakati hizi za mwisho. Inawezekana ulikuwa ufahamu, lakini Biblia itasema siku ya leo. Katika somo letu la leo, tunaongozwa na kitabu kinachotoka katika Biblia, Tito 1 na ule mstari wa 16. Maandiko matakatifu yanasema, wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Ninarudia, Tito 1 mstari wa 16 inasema, wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Ni wenye machukizo, waasi, wala hawafai kwa mwenendo, kwa tendo lolote jema. Katika nyakati hizi za mwisho, katika Ukristo wa leo, katika ulimwengu wa leo, watu wengi wamesema ni Wakristo, watu wengi wanasema ni watumishi wa Bwana, wamesema ni waimbaji, wamesema ni wainjilisti, wamesema ni wapakwa mafuta wa Bwana, wamesema ni Wakristo wa kweli. Lakini nataka nikwambie, wapo watu wengi leo, wapo Wakristo wengi leo, wapo waimbaji wengi leo, ni kweli kabisa wana sura ya Kikristo, lakini nataka nikwambie jambo hili, ni wajuzi wa maandiko matakatifu. Katika ulimwengu wa leo wapo watu wengi ni wajuzi wa maandiko matakatifu sana. Ni kweli kabisa ni Wakristo, ni kweli kabisa ni wachungaji, ni kweli kabisa ni manabii, ni kweli kabisa ni waimbaji, ni kweli kabisa ni wainjilisti, ni kweli kabisa ni waombaji, na wanajua maandiko, wanajua neno la Bwana na wana misimamo, wanajua mafungu ya Biblia. Lakini Biblia inasema kwamba hawa Wakristo wa hovyo wasiofaa kuonekana mbele za Bwana. Biblia inasemaje? Turudie tena, wanakiri ya kwamba wana Mungu. Katika ulimwengu wa leo wapo wachungaji wengi wanaokiri kabisa ya kwamba wanamjua Mungu, wanakiri kabisa ya kwamba wanamjua Kristo, wanakiri kabisa ya kwamba wameokoka kwa vinywa vyao. Wapo waimbaji wengi wanakiri kabisa ya kwamba wanamwimbia Kristo, wanakiri kabisa kwamba wamempokea Yesu. Wapo waombaji wengi ndani ya makanisa wanasema mimi nimepewa karama ya kuomba, na ni kweli wananena kwa lugha kupita maelezo, wanaomba, Waswahili wanasema wanashandarize kupita maelezo. Lakini nataka nikwambie, Biblia inasema wanakiri hivyo, lakini matendo yao yanamkana mwenye ya kwamba, anasema hivi, wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Hawa watu wanasema wao ni wa kiroho, Wanasema wao wameokoka, ni watu wa rohoni, ni watu wa rohoni. Na makanisa mengi nimezungumza sana kwenye masomo yangu mengi, ni watu ambao ni wa rohoni, hata kwenye midomo yao wanakiri ni watu wa rohoni, lakini matendo yao yanamkana Kristo. Ni kweli ni wa rohoni, lakini matendo yao ni ya hovyo. Matendo yao yanamkana Kristo, yanamkana na kazi zake, yanamkana na imani yake, yanamkana na mwenendo wake. Kweli kabisa wananena kwa lugha, kweli kabisa ni waimbaji, lakini matendo yao yamemkana Kristo. Tumeona wachungaji wengi wanasoma Biblia sana, wanafundisha, mafungu yamekaa kichwani, kweli kabisa ni wachungaji, lakini mwenendo wao na matendo yao yanamkana Kristo. Makanisa mengi yamefunguliwa katika ulimwengu wa leo, makanisa ya kiroho, lakini kiukweli kabisa ukiwatazama watu, matendo yao ndani ya hayo makanisa yamemkana Kristo. Wapo wakina mama wengi ambao wanasema tumeokoka, tunampenda Yesu, ni Bwana na Mwokozi wa maisha, lakini kiuhalisia ukiwatazama ndani ya macho ya kiroho, matendo yao hayawadhihirishi ya kwamba kweli hawa wamemkubali Kristo. Matendo yao, Biblia inasema wamemkana Kristo. Ni Wakristo wa hovyo, ni watumishi wa hovyo, Biblia inawaita katika nyakati hizi tulizo nazo. Wapo wamejijaza, wamejipa majina makubwa, wa maaskofu ambao wanaongoza makanisa, wamefungua makanisa na wanaongoza maumati wa watu, wajuzi wa maandiko, wajuzi wa mafungu ya Biblia, na tena ni wasomi wakubwa wa Biblia, wameenda vyuoni, wameenda kusoma theolojia, wako vizuri miaka kadhaa. Nataka nikwambie tena, hawakubali kuambiwa na mtu ambaye hajasoma Biblia. Biblia wao wameenda kuisomea, wako wameiweka kichwani mafungu yote. Lakini nataka nikwambie, pamoja na kwamba mwenendo wao wa imani unapingana na mwenendo wa Kristo wa nje. Matendo yao, pamoja na kwamba wanayajua mafungu, pamoja na kwamba wananena kwa lugha, pamoja na kwamba wanaomba sana, pamoja na kwamba wanasema sana, wanafundisha, wanajua Biblia mafungu, mwenendo wao umekataa. Nataka nikwambie, wapo waimbaji wengi leo ambao ni wahovyo, Wakristo wahovyo na waimbaji wahovyo, ambao ni kweli wanaimba, wanaimba vizuri, lakini matendo yao hayafanani kuwa ni watumishi wa Kristo. Ni Wakristo, lakini matendo yao ni ya hovyo. Na ndizo nyakati tulizo nazo, ni nyakati ambazo tulizo nazo, nyakati za hatari. Watu wanasema mimi nimeokoka, mimi ni wa kiroho, mimi ni wa rohoni, mimi ni wa rohoni. Na makanisa mengi yanafunguliwa kila kunapokucha, makanisa ya kiroho. Pale Nigeria makanisa yamefunguliwa, pale Malawi makanisa yamefunguliwa, pale Kongo makanisa yamefunguliwa ya kiroho, lakini watu waliomo ndani wamemkana Kristo kwa matendo yao. Sijajua wewe unayenitazama, matendo yako wewe Mkristo yanafanana na Kristo? Mwenendo wako unaokwenda, imani yako, ukiroho wako unafanana na matendo yako yanamwakilisha Kristo au yanamkana Kristo? Katika nyakati za leo watu wanajitahidi kutengeneza, kujiita ya kwamba wao wamepokea Yesu, lakini nataka nikwambie ni hasara kubwa sana. Imani, Ukristo wako, utumishi wako wa kujua tu maandiko matakatifu, kujua tu mafungu ya Biblia, kusoma sana Biblia, halafu hakukusaidii kuwavuta watu wengine kupitia mwenendo wako na matendo yako. Maana yake ni kwamba hayo mambo yako yote, huo wokovu wako wote, hiyo imani yako yote, huo uokole wako wote, huo ukiroho wako wote, huo uaminifu wako wote, kama haumdhihirishi Kristo kuanzia mwilini na rohoni, nataka nikwambie Ni sawa na bure kabisa. Tena maandiko yanasema ni laana kwako mwenyewe. Na leo watu wengi wako vizuri katika kuyajua maandiko, ni wasomi wa saikolojia, wasome vizuri wa Biblia, lakini kiukweli wamemkataa Kristo. Imani zao ni bure. Biblia inasema ni wanafiki. Biblia inasema ni wanafiki. Tafakari, wewe ni Mkristo wa hovyo ama ni Mkristo wa namna gani? Sikia, anasema wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali matendo yao wanamkana, ni wenye machukizo, waasi. Hawa ni waimbaji kabisa. Wapo waimbaji leo wanaimba sana, wanajitahidi sana kutunga nyimbo, wanajitahidi mno kuwaimbia watu nyimbo za maonyo, nyimbo za kuambia waokoke, lakini nataka nikwambie matendo yao wamemwasi. Wana machukizo midomoni mwao, wamejaa maneno machafu. Siku moja nilikutana na mwimbaji mmoja wa Injili, yuko studio anarekodi. Kumbe yeye ili kusudi arekodi nyimbo zake lazima achukue pombe abusti kidogo, achukue konyagi ajibusti kidogo, anasema apate mzuka, ndio anaishika mic. Halafu unashangaa pale anaimba hapo, amechanganyikiwa hapo. Kwa hiyo wewe ukija kuimba ile nyimbo ukaanza kuicheza ukiwa hujaboost, unaweza ukadondoka, kumbe mwenzako ameboost. Biblia inasema katika nyakati hizi wapo Wakristo waimbaji kabisa, wanaonekana wanaimba vizuri, lakini wamemwasi Bwana. Wana machukizo, wana machukizo kwenye miili yao, waimbaji kabisa, lakini namna wanavyovaa wana machukizo ya Kristo. Wameambiwa na Biblia inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume na mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanaume, lakini wana machukizo. Leo wapo wanasema hivyo. Nataka nikwambie, Ukristo tu kama utakuwa jina ni sawa na bure na ni laana kwenye maisha yako. Sasa tafakari mama yangu, tafakari baba yangu, sijajua wewe uko katika mazingira gani, Ukristo wako ni wa namna gani? Sikia, wala hawafai kwa matendo, kwa tendo lolote jema. Sikiliza nikwambie, katika nyakati hizi tulizo nazo ni nyakati ambazo watu wametengeneza mambo kama hayo, matendo yao ya hovyo, wana machukizo, waasi, tabia chafu, mashoga ndani ya kanisa, na wanasema tunampenda Yesu. Wanaimba nyimbo za dance, wanacheza nyimbo za kidunia, matendo yao hayafanani na Kristo. Tunao waimbaji wengi, tunao wachungaji wengi, iwe singeli wanazo, bongo flava wanazo, yani mambo yao hayafanani, hayamwakilishi Kristo, na ndio Wakristo wengi wale wahovyo. Ngoja nikupe mfano wa mafarikatana na neno la Mungu, lakini mkaliliaji. Mafarisayo ndio walikuwa hivyo. Ilipofika hatua Yesu anakuja kuwasaisha, wakasema wewe, sisi tunajua. Ikafika hatua katika kujua kwao mafungu na Biblia wanavyoshindana na Yesu, wanasema imeandikwa, imeandikwa. Wanajua mafungu, lakini matendo yao, Mafarisayo walikuwa ni wauaji na walikuwa wanaua, na mwisho wa siku wakamuua hata Yesu. Na ndiyo ilivyo leo, watu wengi, wachungaji wengi, lakini matendo yao, na ni Wakristo wengi, watu wanasema ni wa kiroho, lakini matendo yao ya nje hayawazilishi, matendo yao ya huo Ukristo hayawazilishi. Ni wauaji, ni wasengenyaji, ni matendo ya hovyo yanakatana na Kristo, matendo yao yanakatana na Kristo, maisha yao yanakatana na Kristo, lakini wanasema ni wa kiroho. Ni wengi leo Mafarisayo, tabia ya kifarisayo ni wengi leo wanayo. Dini, nina dini yangu, dini yangu, dini yangu inasema hivi, dini yangu inasema hivi.
Dini yangu inasema hivi. Dini ya Mafarisayo ilisababisha wamuue Yesu. Dini yako isipokusaidia inaleta laana kwako na inaleta laana na chuki kwa watu ambao wanaijua dini ya kweli. Dini yako ambayo haikupi mabadiliko kwenye jamii, haikupi mabadiliko ya kuwavuta watu kuja kwa Yesu, haikutambulishi vizuri kwa watu. Nataka nikwambie hiyo dini kwako haina faida na ni laana kwako na inaleta chukizo kwa watu ambao wanaojua kweli, kwa sababu utashindana nao tu, kwa sababu wewe ni mtu wa dini tu, haikusaidi chochote. Hiyo dini inasababisha uwe na wivu. Mtu wa namna hiyo anakuwa na wivu, wana wivu, chuki, wana uongo mwingi, sababu dini yao wameshika tu dini, wanatetea dini, wanatetea mchungaji wangu amesema hivi, nabii wangu amesema hivi, askofu wangu amesema hivi. Hawataki kuongozwa na neno la Bwana. Matendo yao ya hayafanani na Kristo. Wakristo wa ovyo, wachungaji wa ovyo. Sijajua wewe rafiki yangu, Ukristo wako ni wa namna gani? Tafakari muda huu wa mwisho, tafakari nyakati za mwisho. Je, umefua vazi kwa nje? Au wewe ni wa kiroho tu halafu matendo yataki? Au wewe ni wa matendo ya nje tu halafu nani ndani utaki? Tafakari, je, wewe ukoje? Ukristo wako na utumishi wako ukoje? Umekamilika? Sikia, tunapoenda kumalizia Mathayo 23 na ule mstari wa 28, maandiko matakatifu yanasemaje? Inasema hivi: hivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje mwaonekana na watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi. Ninarudia, hivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje mnaonekana watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi. Katika nyakati za leo, wapo wachungaji wengi wanajitahidi sana kwa nje, na hata wakiwa wanaongea, unajua mimi ni prophet, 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 prophet. Ukiangalia hata wanavyotabiri, akitabiri kitu akipatia, anabashiri tena, amebashiri akisema nimeongea, kwani mimi nilikuwa na wewe wakati unakuwa, mbona nimekwambia hivyo? Unaona kabisa hata muonekano wake umebadilika, ni mtu wa kujikweza. Unajua nini? Nataka nikwambie, ni watu ambao wanaonekana kwa nje ni watu wenye haki, lakini ndani yao si watu wenye haki. Kristo anaelezea wanajitahidi sana katika nyakati zilizo nazo. Anasema katika mstari wa 28, anasemaje? Hivyo hivyo ninyi nanyi. Ngoja tuanzie mstari wa 27. 27 anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Hivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje mwaonekana watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi. Kuna maaskofu leo ukikutana nao kwenye madhabahu wanaonekana kweli ni wacha Mungu, ni watu wenye haki, lakini ndani yao ni waasi wakubwa, wana machukizo, ni waasi wakubwa, lakini ukionana nao ni hatari. Wananena kwa lugha, waimbaji wananena kwa lugha, kanisani ni wasafi, wako watu wa kiroho, lakini nataka nikwambie si kweli, ndani yao ni wachafu. Tafakari wewe katika nyakati za mwisho. Neno la Mungu linaendelea kusema katika Timotheo Katika Timotheo wa pili 3 na ule mstari wa 5 inasemaje? Walio na utauwa kwa nje, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Yani katika muda tulionao huu utashangaa wanaonekana kabisa ni watumishi wa Bwana, wanaonekana ni Wakristo, wanaonekana ni waimbaji, wanaonekana kabisa ni wazee wa kanisa, wanaonekana kabisa ni maaskofu, lakini hayo yote wanajitahidi kuyafanya. Wananunua nguo za kiaskofu, wanajitahidi kutafuta lugha za kuongea, lugha za kuongea na wewe, lakini hao wanasema ni waasi wakubwa. Wana mifano ya utauwa, wana mfano wa watumishi, wana mifano ya kichungaji, wana mifano ya kiinjilisti, wana mifano kabisa ya kuonekana wacha Mungu, ni wazuri, na wakija kukukopa pesa wanatumia lugha za kitaua. Unajua, Bwana asifiwe. Umeshawahi kuona mpendwa amekuja kukukopa hela? Nataka nikwambie, anasema Bwana anasema ya kwamba amenionyesha mama, wewe ndio wa kunisaidia. Lakini ukishampatia huyo mpendwa utashangaa katika nyakati za leo. Lakini wakati anakujia anakuambia Bwana asifiwe, Bwana amenionyesha wewe ndio wa kunisaidia, hili tatizo langu litaisha. Lakini ukishampa pesa kukurudishia imekula kwako. Utajiuliza ni wa namna gani? Mbona alikuja? Ndio maana nakwambia wana mifano ya utauwa, na ndio Wakristo wa leo, ndio watumishi wa leo. Na wengi wametapeliwa, wengi wameumizwa, wengi wameumizwa na watumishi wa leo wa nyakati hizi, wa hivyo hawafanani kabisa kwamba ni watu wa Mungu, ila wana mifano, wamejivika nguo ya utauwa, nguo ya kichungaji, lakini kabisa hawafai kabisa. Mifano ya utauwa ni waimbaji hovyo katika siku ya leo. Mpenzi mtazamaji wangu, nataka nikwambie kwamba Yesu Kristo wakati anakuja katika kitabu chake cha Ufunuo wa 12, Ufunuo 22 mstari wa 12, maandiko matakatifu yanasemaje? Tazama naja, tazama naja upesi, na malipo yangu yako pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Anasema anakuja upesi, kila mmoja atamlipa kadri ya kazi yake ilivyo. Sijajua wewe Ukristo wako ni wa namna gani? Mfalme wa wafalme anakuja. Utumishi wako ni wa namna gani? Je, unazikana nguvu zake? Unakana mwenendo wake? Matendo yako na imani yako havifanani? Havifanani. Ni Mkristo wa imani tu, wa kiroho tu. Wewe ni wa kiroho tu, lakini mwenendo wa Kristo na tabia ya Kristo haviko kwenye maisha yako. Unaonekana kama mpagani. Kwenye kinywa chako unaongea vitu vya ajabu, ni muongo, ni mtu wa ajabu. Yesu anakuuliza atakapokuja ana ujira wake ili akulipe. Je, nataka nikwambie kitu kimoja. Utalipwa nini? Utalipwa nini? Tafakari katika siku ya leo Ukristo wako. Bwana Yesu akusaidie na Mungu akutetee kabla parapanda haijalia, ukatengeneze maisha yako, tengeneza njia zako, tengeneza Ukristo wako. Usiwe Ukristo wa hovyo, usiwe utumishi wa hovyo ukaripwa kuingia jehanamu. Kumbuka, wale ambao watakuwa na maigizo kama hayo wataingia jehanamu. Mungu akubariki, Mungu akutetee, Mungu akuponye. Usiwe Mkristo wa hovyo, katika jina la Yesu Kristo, amen.